Crazy Rocket now available on PMBet.
Nginja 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 nginja. Wewe nginja nginja unaijua? Hujaisikia uko chooni. Unatamani umalize kunywa uende ukacheze. So trust me, the song is nice. The song is good. Chris Brown is so far. Niulizeni maswali ya haraka, najua mna mengi. Sitaki maswali ya pombe.
Kuna shabiki yako wanauliza hivi, waga wanabadilisha nguo za ndani mara ngapi kwa siku?
Bwana, kila saa kisi tunanuka nabadilisha kwa sababu yani kama hivi. Kuna mbaba nakupa michupi bloba. Mimi ni balozi. Kwa hiyo zote zilizokuwepo hapa ndani, nguo za ndani zote mimi ninazo. Underwear, underfia, under yo. Ninazo, natamba nazo. Kwa nini nirudie? Mimi nazifanya kama foil tu. Sasa na hata yani ninazo naziweka nijaze nyumba. Navaa, kuna muda na mimi kama mtu anaweza kushia chupi nampata, kinaweka kwenye dustbin na kuja kwa J5 nachukua mpya kwa sababu sina pa kuweka hizo chupi na kufua mimi nafuaje? Tunazifanya kama sanitary pad. Kwa tunavaa kwa mimi, ila kwa wewe you can keep them, you need it. So we can be the same. Mimi ni star. Nikirudia chupi ni sasa na kuirudia hii nguo kwangu. Sirudii chochote kwenye maisha yangu. Sirudii. Hata J5 angekuwa hapa maduka 6. Ndo kabisa navaa navua, yani mtindo wangu kwa sababu it's something like I'm lucky na kurudia chupi mimi hapa ni uchafu kwangu. Kwa mwingine yeye anaweza kufua, mimi sifui. Itanuka ng'onda mje kukaa mnasema nini ananuka kati na alafu kwa hiyo nirudie nifue, dada hajafua vizuri huko, mashine ilikolapti, kumbe ina nongo na ivaa tena imekauka inaanza harufu mpya. No. Mimi kila siku nina harufu kutoka Uturuki. Harufu kutoka China. Yaani nina harufu mpya mpya, napenda kunukia upya. Penye ukininusa nanukia upya uzimi. Mimi nakufa, shauri lako. Nimeisha. Sirudi.
Brand yako Gigi ni kubwa sana. Kuna kikao tulikiweka watu wakasema Gigy Money bila milioni 10 hujamuita kukutangazia biashara.
Ni kweli hata hawa yani ni zaidi ya milioni 10 wamenipa. Na ni hela ndogo sana kwa sasa hivi. Anayepiga nyimbo yangu ataka nifanye show. Ataka nifanye show, nimpe hiyo. Hasa nunulie nivae kwenye papa. Back to the point. You know what? Thamani yako unaijua mwenyewe na anayekuthamini ni hakujui. Yaani anayekuthamini, anayekujua hawezi kukuthamini. Anajua wewe si wa kawaida, ila asiyekujua anakuthamini zaidi. Tunaomba tuibadilishe kauli. Sio kama asiyekujua kuthamini. Anayekujua ndio hawezi kukuthamini kwa sababu ana mazoea. Ila mtu anayekuja kwako akaiona thamani yako akajua, atakuthamini, atakupa. Mimi wamenilipa almost milioni 25 kwa muda ambao mdogo, najua mimi si nimewapiga, nisamee jamani.
25 milioni.
Kwa miezi mitatu kwanza. Mimi naogopa kula hela mtu kwa sababu sijui kama kweli nitafika hiyo target yake kichwani mwake nayo. Ili nikishindwa ndani ya miezi mitatu hiyo mingine asilipie. Ila mimi namuahidi. Wa huyo ataleta na mamake mzazi tumtangaze. Ah, naomba unipe 5 nitadondoka. Swali jingine.
Sawa. Zungumzia kidogo issue ya ambayo ina trend sasa hivi Tanzania.
Issue gani?
Tusipoizungumzia hii Gigi tutakuwa tumebakiza kitu.
Siwezi kuacha kuzungumza kama kinanihusu nazungumzia.
Mshikaji wako Diamond bwana ana trend sana sasa hivi mtandaoni. Nyimbo yake ya Komasava Chris Brown ameicheza.
Ni kweli. Nimeona nimeshtuka wewe, nilikuwa nakunywa maji nikarudisha.
Sio mchezo.
Hatari. Mnajua kwenye sifa msifie, kwenye kupona mpondeni. Mawe mpeni, maji mmwagieni. Unanielewa? He did great. Mimi mwenyewe nyimbo yake nacheza. Sababu kama mimi natatizo na tatizo na producer ile beat, unanielewa eh? Ginja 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 ginja. Wewe nginja nginja unaijua? Hujaisikia uko chooni. Unatamani umalize kunywa uende ukacheze. So trust me, the song is nice. The song is good. Chris Brown is so far. Mbona hajacheza nyimbo yangu shemeji? Kwani anaumwa? Si unajua? Kuna pale zombie his beat abatiwe. So he did great na ni msanii mzuri, ndi kama mbaya leo kwangu mimi hawezi kuwa mbaya, yani ni yeye. Hayo mengine ni personal issue. Ila ni msanii mzuri na hata Bongo bado hakuna anza kumfikia. Anajua kutengeneza kiki na anajua kuuza muziki. Hizo ambao inaweza kaa imbi sana kama watu wanavyotaka, ila anajua kusell anachokifanya. That is great. Mimi kanishtua. Na kama ile ndoto kutembea naye narudi.
Unataka tena kutembea na Diamond?
Barabarani toka hapa Kariakoo, Sinza.
Sasa hilo shela Gigi, kuna mtu ana
Sina vita na hakuna anaweza vita na mimi, anaweza aje najiambia asije na reki. Maana tutalima majani. Sina vita na kuwa na vita. Mapenzi yangu mimi sio nataka kupendwa. Mimi nampenda mtu bro. Na love yangu haiwezi kunilimit. I like someone, I like sababu ni mtu anafanya kitu kizuri, anajituma. Wewe ukiona mimi nafanya vita, wewe kunywa maji. Kama vita yako ya pili, maji maji, kunywa maji. Maana vita itaendelea na utafariki. Maji maji maji. Mimi I don't really care.
hivi ukiwa umevaa shela utamani ndoa kweli Gigi?
Haki Kitamani bwanangu inatosha. Mimi nitamani ya nini? Akitamani yeye, nitatafuta machozi, nitatafuta vitunguu, nitaweka machungwa nilie, maana sio jambo la kawaida. Na ndoa anapanga Allah, sio kila mtu amepangiwa kuolewa. Na kuna watu ni alpha females. Mwanaume ananioa mimi hataki kuwa weak ass man. I mean sio mwanaume mregevu, sio mwanaume ambaye tu mwanaume. Ibidi usiwe muoga. Maana unaweza kuwa umelala na mimi ukatumiwa video niko club ukabaki unaniangalia ni yeye au mwingine. Yaani ana soul ilitoka au kalala hapa hapa. Sio unanielewa, yaani nina matukio. Mwenye yaani baba, nimelala huko nasikia biti ya mapiano. Baba niko next, naishi Pluto, niko world. Sio unanielewa? I'm so me and anayenioa inabidi ampende Gigy Money kabla kumjua Gift. I'm so nice person. Na hiyo ndoa siitafuti, itanifuata. Mbona wanavesha pete tunarudisha? Tunaona eti umenivesha pete unaambia siende club. Wewe unaijua pombe? Unalijua gini?
Umeshavua pete ngapi mpaka sasa?
Kama manager 4 3. 3 tumerudisha.
Sawa.
Gigi, hongera sana.
Samboy huyo. Jamani baba huyo. Niuliza swali wewe kaka.
Hii wiki imekuwa ina matukio mazuri sana kwako leo.
Kwako mazuri wewe, mbaya huyu. Wiki ya matukio mazuri.
Ila ulitushangaza, sijui uliona nini hadi ukapost kwamba ndo naamka, sijapost chochote.
Mimi niliona ninaogelea kwenye kibaraza pale nilipoona pombe sio nzuri. Yaani kumbe mimi nilikuwa naona swimming pool, kumbe kile kibaraza. Nimezalilika, ila napenda kujitia aibu mimi nikilewa wewe. I knew me kwa sababu I was happy and happiness ikizidi sana it become harmful. Yeah, maybe nimeumizwa na watu wanavyo comment wanahisi nimeendeshwa na pombe. Mimi nilikuwa na furaha. Na kingine niweke wazi, nilijua wanachofikiria. Si nimeenda kwa yatima, tumeenda kwenye child support, tumeenda barabarani. Kuna mtu alipost kaka zaidi ya wewe na media yako. Ila ulivyoenda kuoga kwenye mvua na maji ya Mungu hayana makosa, mashallah, wameniandama. Shida ilikuwa nina kidole kimevunjika. Kidole changu, mwili wangu, naogelea kwenye kibaraza mtoto watu. Ningekuwa kwetu keko asingeniona. Ila kwa sababu mlikuwepo nyinyi, huyo alikunywa nini? Sikunywa chochote na leo nakunywa leo. Leo na show elementi. Sa leo Mwandenga lawa. Baba. Baba leo ni juu ya table. Yeah, of course, na muje, lazima muje na lazima mulewe. Sio kila siku mna rekodi rekodi. Pombe ni kitu ambacho hakitaki kuingiliwa. Msiingilie pombe, serikali yenyewe itafanya vyote, viwanda vinaheshimika jamani. He? Why pombe? Mbona mmeng'ang'ana? Muongeleni chupa za J5 mvae na wanawake zenu wanavaa kwa mikojo jamani. Pombe acheni. Mimi mnanitia simanzi, nitavua shela pombe ya shaolewa mimi na pombe. Unaona shela hii?
Nimeona watu wanamsifia sana mlinzi wako bwana Gigi. Mpe maua yake bwana bouncer wako, anafanya kazi kubwa sana.
Maua yako wapi?
Sema kulinda kweli kweli, Gigi mtu tafu.
Ananilinda ila na yeye siongee wapi, unanilindaje?
Sina cha kuongea.
Huwezi kuongea. Takupiga suspension. Takupiga fired. Au unani control mimi nimelewa. Wewe una control pombe, wewe una control pombe. Kama mtu kalewa akaamua kuvua nguo mwacheni. Kama mtu kalewa akaamua kufanya maisha yake, mimi sasa hivi nimelewa. Eti nikaja hapa nikafungua duka la J5, nikaanza kuongea na niache. Sababu ile sio akili yangu, ni akili ya pombe. Mimi akili yangu timamu mnaijua, si huyu mbona si watukani kwamba kwambia nyinyi wapumbavu. Kwani nyinyi wapumbavu? Kwa hiyo mimi nikishakunywa pombe, niko kwenye kilingi cha moyo wangu, niko kia kia ea ea. Nyie vumilieni mnachokipokea. Sababu ndo mnaoyataka. Nikiwapa vyakula, nikienda kutoa misaada, nyie hamuone, hamposti, hamuongei. Nataka muongee. Bila kuniongelea jana mimi ilidili leo mwanangu angelipaje ada mwezi wiki ijayo shule zinafunguliwa hizi. Mtoto anatoa milioni 12, babake ndevu kwa zitandaza Insta. Sasa mimi nafanyaje? Acheni niishi vizuri jamani. Nikifanya chochote kwako cha kipumbavu, kwangu mimi cha maana. Nilitaka kuwa shela ilo nitakupiga fired. So you know exactly kama mimi ninachokifanya nakitambua. Na nafanya drama kwa sababu mnapenda. Na msikifanya mimi anafanya nani? Babako anaweza, dadako anaweza, mamako anaweza. Mamako ana kitenge, dadako ana juba. Mimi pia tutafanana na ndugu zako. Let me be specific. Let me be different. Na kingine ikumbukwe ilikuwa ni birthday yangu. Mimi nikiwa na furaha sina limit. Do not tell me what to do. Nitafanya chochote ninachojisikia, roho yangu imefurahi, nimeenjoy na wewe utajua mwenyewe. Angalia, tazama, screenshot, ka posti kama umefurahi, ikiwezekana wewe ogelea, mvua ilikuwa inaendelea ile. Na hujaoga.
Baraka, wewe mbona mvua nini? Birthday yako mvua inyeshe.
Kuna comments pale chini zinasema kwamba Gigy anashusha brand yake.
Niache. Hiyo brand wewe ukiona imepanda ya ichukue ipandisha. Yaani huwezi kushusha brand kwa siku moja au kuiharibu brand. Ni matter of kama nikikutukana wewe hapo nitashusha brand, nikimdharau shabiki yangu. Naoga mimi kwenye kibaraza cha tipsi. Naogelea mimi niko najua swimming pool nimelewa. Wewe unakuharibu brand vipi? Alafu nyinyi mna kichaa. Watajua brand yangu ndio iko juu. Zamaradi anaongeza hela, meneja anakwambia kashona na shela, maana akona nimewana na mitandao. So it's just matter of you and your judgmental na kuniamini hivyo. Kila mtu ana mtu alivyomweka kichwani. Wewe umeniweka mimi ni chizi. Mimi leo ukicheka na kuona ndo chizi. Sababu hata chizi barabarani unavyoambia yule chizi na anaona yule chizi, so wote mna yaani anakuona mwenyewe uko sawa. Kila mtu anaishi maisha yake.
Kwa hiyo wakuache.
Na ashaniacha, unaniweza? Wewe unaweza kunibeba mimi? Labda una mbeleko, ila mimi ameniachaga. Mimi naishi maisha yangu. Ukiniingilia na kuingilia na kuinterfere na kufanya ninavyotaka mimi. Sababu tunataka kunifanya unavyotaka wewe. Tutafanyana tunavyotaka sisi, kwa sababu end of the day ambaye ametupa mamlaka ya kuwa hivi ni Mungu.